Kwa majina naitwa Rachel Amos Malonga, ni mwanafunzi ambaye yuko chini ya mradi wa SEQUIP. Napenda sana kuishukuru serikali kwa ajili ya uzuri ambao wametuonyesha kwetu na ofa ambayo wameamua kuiachilia kwa watoto wa kike. Ni kweli watoto wa kike wengi wamekuwa wakihangaika mitaani kwa sababu wengi wao ni wale ambao walikatisha masomo, wengine walipata ujauzito wakiwa nyumbani, wengine walishindwa kulipia ada za shule, na wengine walipata changamoto mbalimbali za maisha ikiwa na magonjwa pia. Lakini serikali iliona umuhimu wa watoto wa kike na wakaona kuwa inafaa zaidi kama mwanamke au mtoto wa kike akipata elimu ambayo itamwezesha kuendesha maisha yake mwenyewe na kuweza kusimamia familia. Tunashukuru sana, elimu tunayoipata ni nzuri. Pamoja ya kuwa tunapata masomo ya kawaida na tunafundishwa vizuri, lakini pia serikali imetoa cherehani kwa ajili ya watoto wa kike. Pia kwa shuleni kwetu sisi tunajifunza kompyuta. Wametuwezesha vizuri sana na natamani kuona tunaendelea mbele. Asanteni sana, na naomba serikali msichoke, kwa sababu tunatamani kufika mbele na tunatamani kufikia malengo yetu, kwa sababu tulikatisha ndoto zetu tukiwa mwanzo, lakini sasa tunaamini Mungu atatusaidia na tutaweza tukatimiza ndoto.
Kuna methali ya Kiswahili wanasema kujikwaa sio kuanguka, na ukianguka unatakiwa ufanyeje? Uinuke, uendelee na nini? Safari. Mmejikwaa, mmeanguka, mmeinuka, endeleeni na safari kwa nini?